Jambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Baada ya Marekani pamoja na Ufaransa kukosa ushawishi katika eneo la Sahel, hasa katika mataifa ambayo yamefanya mapinduzi ya kijeshi, wakati huu Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, anatangaza kupeleka wanajeshi 200 huko Chad, na lengo lake ni kuhakikisha amani ya ukanda wa Sahel inaimarika wakati wote. Kufuatia majadiliano yao, Orban ametangaza mipango ya kupeleka takribani wanajeshi 200 nchini Chad. Orban ataanzia Chad na baadaye, ikiwa mpango huo utaleta matokeo chanya, atahakikisha mataifa yote ambayo yamekuwa na changamoto ya kiulinzi, hasa uwepo wa machafuko ya kisiasa, basi atahakikisha maeneo hayo yanakuwa na amani. Ukanda wa Sahel barani Afrika hivi karibuni umeibuka kama kitovu cha kuongezeka kwa mvutano wa kijiografia unaojulikana na kuongezeka kwa shughuli za kigaidi na ushindani wa kimkakati kati ya wahusika wa mataifa. Kufuatia mapinduzi ya kijeshi nchini Mali, Burkina Faso na Niger, operesheni za muda mrefu za kijeshi za Magharibi, hasa Ufaransa na Marekani, zimekoma na kuruhusu Urusi kupata nafasi. Viktor Orban anafurahishwa na Urusi wakati huu inapopata nafasi, na anaona ana nafasi ya kuungana na Urusi katika kuhakikisha misheni za amani zinafanikiwa. Misheni ya mafunzo ya Umoja wa Ulaya nchini Mali, EUTM, ilianzishwa mwaka 2013 na ilihitimisha mamlaka yake ya miezi 11 mnamo mwezi Mei. Ilijumuisha karibia nchi 22 wanachama Umoja wa Ulaya na mataifa manne yasiyokuwa ya EU. Ujumbe huo ulichukua jukumu muhimu katika kuimarisha uwezo wa kijeshi wa vikosi vya kijeshi vya Mali na kutoa mafunzo kwa vitendo vyao. Hata hivyo, ilifanya kazi kwa uratibu na operesheni ya Barkhane ya Ufaransa. Mbinu za kijeshi za Magharibi, hasa zile zinazoongozwa na Ufaransa na Marekani, zimeshindwa kupata msukumo ndani ya mienendo ya ndani ya eneo hilo. Machafuko ya kisiasa na kijeshi kufuatia mapinduzi hayo yamechochea sio tu hisia za chuki dhidi ya Magharibi, bali pia upinzani mpana wa kijamii, kisiasa na kiutamaduni dhidi ya ushawishi wa mataifa ya Magharibi. Hatua muhimu iliyowezesha kuondoka kwa watendaji wa jadi wa Magharibi kutoka kanda iliyokuwa muungano wa kati ya vikosi vya kisiasa na kijeshi vya mataifa matatu ya kikanda. Haya awali yaliibuka kama mapatano ya usalama kati ya Burkina Faso, Niger na Mali na baadaye kuunganishwa katika shirikisho la mataifa ya Sahel. Huku washirika wa jadi wa Magharibi wakiwekwa kando, walihamisha operesheni zao za kijeshi katika mataifa jirani ikiwa ni pamoja na Chad na mataifa mengine ya Afrika Magharibi. Zaidi ya hayo, hali ya usalama inayojitokeza baada ya miaka 12 imesababisha tafakari kubwa ndani ya Umoja wa Ulaya. Na kwa sababu ya urithi wake wa kikoloni, Ufaransa ilijitwalia uongozi kihistoria katika ulinzi wa amani wa Afrika na uingiliaji kati wa masuala ya kibinadamu, na hata hivyo ililazimishwa kujiondoa katika eneo hilo katika msururu wa ukiukaji wa haki za binadamu na shutuma za kuingilia masuala ya mataifa huru. Wakati huu sasa, Viktor Orban, kwa kuona EU inalo jukumu la kuhakikisha inalinda amani katika ukanda wa Sahel, nchi yake imeamua kuchukua nafasi ya Marekani pamoja na Ufaransa. Huku mijadala ikiendelea juu ya eneo hilo au muungano gani unaweza kujaza pengo hilo la kuondoka kwa wanajeshi wa Ufaransa na Marekani iwapo litahusika katika mienendo tata na tete ya Sahel. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban hivi karibuni amemkaribisha Rais wa Chad Mahamat Idriss Deby Itno nchini Hungary. Kufuatia majadiliano yao, Orban alitangaza mipango ya kushirikiana na Urusi kwa kupeleka takribani wanajeshi 200 katika nchi ya Chad na kushughulika na eneo la ukanda huo wa Sahel. Kutokana na umuhimu wake wa kisiasa na kijiografia, Chad imekuwa mdau muhimu katika mkakati wa Umoja wa Ulaya na wa kukabiliana na uhamiaji haramu kufuatia hali mbaya ya anga ya usalama, migogoro ya kisiasa na sababu za kiuchumi katika Sahel. Kwa maana hiyo, Orban pia anasisitiza jukumu la Chad katika kukabiliana na uhamiaji haramu. Muhimu zaidi katika eneo lenye kukosekana kwa utulivu na udhaifu, Chad inasimama kama mshirika pekee anayewezekana wa Magharibi, ikiweka ndani ya muktadha mpana wa kisiasa wa kijiografia.
Taarifa za Orban na mipango ya kupeleka kijeshi zinaonyesha kuwa Hungary inaweza kuibuka kama mhusika mkuu wa Umoja wa Ulaya katika kushughulikia ombwe la kijiografia lililoachwa na Ufaransa na Marekani huko katika ukanda wa Sahel. Hungary ambayo mara nyingi inatofautiana na mataifa mengi wanachama wa Umoja wa Ulaya kuhusu masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijeshi, imeinua mjadala kuhusu uhuru wa kimkakati wa kufanya maamuzi huru katika siasa za Ulaya, hasa tangu kuanza kwa vita vya Urusi na Ukraine. Imesisitiza mara kadhaa kutoegemea upande wowote katika mizozo ya kimataifa, na Hungary inatetea kudumisha ushirikiano wa kimkakati na Urusi kupitia njia za kidiplomasia na kutafuta mageuzi mazuri katika mahusiano ya baada ya vita. Hasa Waziri Mkuu Viktor Orban anasalia kuwa kiongozi pekee wa Umoja wa Ulaya kutembelea Moscow tangu kuzuka kwa vita, na mara kadhaa amekaribishwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika kufanya mijadala juu ya kumalizika kwa vita huko nchini Ukraine, lakini kwa kiasi fulani inadaiwa kwamba anakosa maelewano na wenzake katika Umoja wa Ulaya juu ya kumaliza vita hivyo, akionekana kama mmoja kati ya wanachama wa Umoja wa Ulaya ambaye pengine ana uhusiano wa karibu na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Maendeleo mengine muhimu yanayoiweka Hungary katika wakati muhimu katika siasa za kimataifa ni kuchukua kwake urais wa Baraza la Umoja wa Ulaya. Jukumu hili linaipatia Budapest fursa ambayo haijawahi kushuhudiwa kuleta vipaumbele vyake vya sera za kigeni mbele ya mijadala ya Umoja wa Ulaya. Katika kipindi chote cha urais wake, Hungary ina uwezo wa kuunda ajenda ya Umoja wa Ulaya ili kuendana na mikakati yake ya kijiografia na kisiasa. Zaidi ya hayo, kipindi hiki kinaweza kuipa Hungary fursa ya kuchukua jukumu makini zaidi na la maono. Huku uwepo wa kijeshi wa Umoja wa Ulaya barani Afrika ukipungua, uamuzi wa Orban wa kupeleka wanajeshi Chad unaonyesha nia ya Hungary ya kuimarisha msimamo wake ndani ya Umoja wa Ulaya na kujiweka kama mhusika wa kimkakati katika siasa za nchi za Afrika, hasa katika ukanda wa Sahel, akichangia ipasavyo sera ya pamoja usalama ya ulinzi wa EU. Uamuzi wa Hungary kupeleka wanajeshi katika mji mkuu wa Chad, N'Djamena, unaonyesha motisha kadhaa muhimu za kimkakati. Cha kwanza kabisa ni fursa ya kujaza pengo lililoachwa na kupungua kwa ushawishi wa Ufaransa barani Afrika na kuiweka Hungary kama mchezaji muhimu ndani ya mfumo wa kijiografia wa Umoja wa Ulaya. Inachohitaji Hungary ni kuona kwamba inapata wafuasi wengine wapya katika siasa za kimataifa, na inahitaji pia kuona namna Urusi ilivyokubalika Afrika na yenyewe kutokana na misimamo yake na kutofautiana na misimamo ya baadhi ya wanachama wa Umoja wa Ulaya, inafikiri pengine ni njia rahisi ya kukubalika kimataifa zaidi tofauti na hapo awali. Hii ni karata muhimu ya Hungary katika kutengeneza mahusiano na nchi za Kiafrika. Mtazamaji, kuna mengi ambayo yanatokea katika ukanda wa Sahel. Wakati huu kuna machafuko mengi yanayotokea katika baadhi ya nchi, hasa zile zilizofanya mapinduzi, ingawa zinajitahidi kwa kiasi kikubwa kutafuta namna ya kuleta amani katika maeneo hayo, lakini Hungary inaona ni wakati muhimu wa kuchukua nafasi ya Ufaransa pamoja na Marekani ambazo zimeondolewa kutokana na kutokukubalika kwao na nchi za Kiafrika. Endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.